يرعبني، ظلم يهددني، لا شيء أخسره. لا ما عاد يرعبني، ظلم يهددني، لا شيء أخسره.
الشيطان الرجيم. وإذ أخذنا ميثاقكم لا تسفكون دماءكم ولا تخرجون أنفسكم من دياركم ثم أقررتم وأنتم تشهدون.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. صدق الله العلي العظيم. اللهم انفعنا بالقرآن وعمنا بالغفران واجمعنا على الإيمان. اللهم اجعل القرآن العظيم ربيع قلوبنا وشفاء همومنا وكاشف كربنا وأحزاننا. اللهم اجعله كفارة لسيئاتنا وعصمة فيما بقي من أعمارنا، وارزقنا أعمالا صالحة ترضى بها عنا، ونور اللهم به بصائرنا وأبصارنا، واستعملنا به سرا وعلانية، واجعله حجة لنا لا حجة علينا، برحمتك يا أرحم الراحمين. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله، الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله، وأشهد أن لا إله إلا الله، وأشهد أن سيدنا محمد رسول الله. اللهم إنا نسألك علما نافعا وقلبا خاشعا وعملا متقبلا ورزقا حلالا طيبا واسعا. اللهم إنا نسألك فهم النبيين وحفظ المرسلين وذكاء الصالحين وإلهام الملائكة المقربين. رب زدنا علما وارزقنا فهما، رب زدنا علما وارزقنا فهما، رب زدنا علما وارزقنا فهما، برحمتك يا أرحم الراحمين. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، والحمد لله رب العالمين. بسم الله الرحمن الرحيم. وإذ أخذنا ميثاقكم لا تسفكون دماءكم ولا تخرجون أنفسكم من دياركم ثم أقررتم وأنتم تشهدون، إلى آخر الآيات. وإذ أخذنا، kumbuka zama tulipochukua, mithaqakum, fungeto zenu, la tasfikuna dimaakum, hamumwagi damu zenu, wala tukhrijuna anfusakum, wala hamuzitoi nafsi zenu, min diyarikum, kutoka katika majumba yenu, thumma, kisha, aqrartum, mukathibitisha, wa antum, na ilhali nyinyi, tashhaduna, mwashuhudia. Aya tulionayo bado yazunguka kwa Bani Israili, bado yazunguka kwa Mayahudi. Aya ya nyuma tuliyoisoma tukamalizia darasa katika wiki iliyopita, tulikoma hii aya wa idh akhadhna mithaqa bani Israil la ta'buduna illa Allah wa bil walidaini ihsanan wa dhil qurba wal yatama wal masakin wa qulu lin nasi husna wa aqimus salata wa atuz zakah thumma tawallaytum illa qalilan minkum wa antum mu'ridun. Hii ndio aya tuliyokomea nayo. Maudhui Yaliyomo katika aya hii kwa namna fulani yashikamana na maudhui yaliyomo katika aya tunayoianza leo, kwa sababu maudhui ya aya iliyotangulia tuliyomaliza nayo ni kwamba Mwenyezi Mungu alichukua ahadi, au kwa lugha nyingine alichukua fungeto kwa Mayahudi wasifanye mambo yanayofuatia na wafanye mambo yanayofuatia. Mwenyezi Mungu aliwaambia la taabuduna illa Allah, na la iliyoko hapa sinahi, la ni nafia, hamuabudu isiyokuwa Mwenyezi Mungu. Ndiyo ahadi ambayo Mwenyezi Mungu alichukua kwao. Katika ahadi ambazo Mwenyezi Mungu alizichukua kwao ni kuwafanyia wema wazazi, jamaa za karibu, mayatima, maskini, wazungumze vizuri na watu, waswali, watoe zaka. Aya ya leo Mwenyezi Mungu atufahamisha kwamba vile vile alichukua ahadi kwa Mayahudi, lakini ahadi ya leo ni tofauti na ahadi iliyotangulia katika aya nyuma. Mwenyezi Mungu asema wa idh akhadhna mithaqakum, kumbukeni nyinyi Mayahudi zama tulipochukua fungeto zenu. Ni fungeto gani za mara hii? La tasfikuna dimaakum, hamumwagi damu zenu. Vile vile la ni nafia. Ukisema msimwage damu zenu utakuwa umeipeleka katika maana ya nahi. La tasfikuna dimaakum, hamumwagi damu zenu. Hii ni ahadi ya kwanza. Ahadi ya pili, wala tukhrijuna anfusakum min diyarikum, wala hamuzitoi nafsi zenu. Kuzitoa nafsi zenu ni kutoka nyinyi wenyewe, min diyarikum, kutoka katika majumba yenu. Yani mtu atoke nyumbani akaishi porini, au mtu atoke nyumbani akaishi katika uwanja na nyumba anayo. Thumma aqarartum, kisha mkakubali. Hizi ahadi zote ambazo Mwenyezi Mungu alizichukua kwao walikubali. Wa antum tashhadun, hali ya kuwa nyinyi mwashuhudia, kisha yote mkayakhalifu. Sasa katika aya hii kuna vitu lazima tujiulize. Hii ni ahadi Mwenyezi Mungu alichukua kwa Mayahudi, lakini jambo ambalo ni muhimu tujiulize katika ahadi hizi, kwanza tujiulize, yawezekana mtu kujiua yeye mwenyewe? Wa idh akhadhna mithaqakum la tasfikuna dima'akum, yawezekana mtu kuimwaga damu yake yeye mwenyewe? Na kama yawezekana, je, mafuhumu ya hapa la tasfikuna dima'akum ni kuzimwaga damu sampuli gani? Kisha swali la pili, hapa Mwenyezi Mungu aliposema wala tukhrijuna anfusakum min diyarikum, yawezekana vipi mtu ana nyumba yake mzuri akaitoka nyumba akaenda akaishi mwituni? Na je, haya mambo yalitokea mpaka Mwenyezi Mungu kuyazungumza? Ulamai wametofautiana katika la tasfikuna dimaakum, hamumwagi damu zenu. Je, kumwaga damu ambako Mwenyezi Mungu akukusudia ni vipi? Baadhi ya ulamai wakasema mafuhumi yake usimuue mtu ambaye kwamba ni dini yako, kwa sababu kumuua mtu ambaye ni dini yako wewe na yeye ni mila moja ni sawa na kujiua wewe mwenyewe. Usiue mtu ambaye kwamba wewe na yeye mko katika dini moja, mila moja, kwa sababu kumuua mtu yule ni sawa na kwamba umejiua wewe mwenyewe. Na hii ni jambo ambalo kwamba ni maakuli, kwa sababu Mwenyezi Mungu Amezingatia zaidi wahdatu diyana kuliko kuzingatia zaidi wahdatul qaraba. Mwenyezi Mungu amezingatia zaidi umoja wa dini kuliko kuzingatia umoja wa ujamaa. Angalia hadithi ya Mtume. Mtume alayhi salatu wasallam asema, mathalul mu'minina fi tawaddihim wa tarahumihim wa ta'atufihim kamathali aljasadi alwahid idha ishtaka minhu udhun tadaa lahu sa'iru aljasadi bisahari walhumma. Mtume Muhammad yasema, mathalul mu'minina, mfano wa hawa waumini. Waumini hawa ambao Mtume awazungumzia ni makabila tofauti, ni rangi tofauti, wametoka katika nyumba tofauti, lakini dini imewakusanya. Mathalul mu'minina fi tawaddihim, mfano wa waumini katika kupendana kwao, watarahumihim, na kuhurumiana kwao, wataatufihim, kufanyiana upole kwao, kamathali aljasadil wahid, ni kama mfano wa kiwiliwili kimoja. Idha ishtaka minhu udhun, kiwiliwili kimoja kikishtakia kiungo, tadaa lahu sairul jasadi bisahari walhumma, mwili mzima hushikwa na homa na mtu akakesha. Hii ndiyo ile inayoitwa wahdatu diyana au ndiyo inayoitwa wahdatul milla. Pamoja na kwamba makabila yetu ni tofauti, pamoja na kwamba rangi zetu ni tofauti, pamoja na kwamba kila mmoja ametoka katika familia tofauti, lakini tulipokuwa sote ni Waislamu, jambo likikukuta wewe, lazima mimi jambo kama lile liniathiri. Kwa hivyo tunapozungumza kwamba la tasfikuna dimaakum, ni kwamba msiue mtu katika mila yenu, kwa sababu mkimuua ni kujiathiri nyinyi wenyewe, ni sawa na kwamba mmejiua nyinyi wenyewe. Ulamai wasema yawezekana hii ikawa ndiyo makusudio ya aya hii. Ulamai wengine wasema makusudio hapa ni kisasi. Makusudio hapa ni kisasi. La tasfikuna dimaakum, msizimwage damu zenu. Yawezekana makusudio ni kisasi. Kivipi? Kisasi desturi yake, mtu ukimuua na wewe bastahiki kuuliwa. Kilichokufanya wewe ukauliwa ni kwa sababu umeua. Kwa hivyo ni sawa na kwamba wewe ndiye uliyejiua wewe mwenyewe. Lau usingeliua mtu na wewe usingeliuliwa. La tasfikuna dimaakum. Na ndio Mwenyezi Mungu akasema walakum fil qisasi hayatun, katika uhai kuna, katika kisasi kuna uhai. Yawezekana vipi katika kisasi kuna uhai? Kwa sababu ukijua, watu wa balagha wasema, ukijua kwamba mimi nikiua nitauliwa, utajizuia kuwa mtu ili wewe usiuliwe. Kule kujizuilia kumuua mtu, umempa yule uhai na umejipa wewe uhai. Kwa hivyo hii ni kauli kadhalika miongoni mwa akwali za ulamai, la tasfikuna dimaakum, ni kuwa haya ni masala ya kisasi, namna itakavyokuwa. Lakini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alichukua ahadi kwa Mayahudi kwa haya mambo mawili. Jambo la kwanza, la tasfikuna dimaakum, musizi mwage damu zenu. Ikiwa ni kwamba usimuue mtu katika mila yako, ikiwa mafuhumi ni masala ya kisasi, na kuna mafuhumi ya tatu, la tasfikuna dimaakum, ni kwamba msijiue nyinyi wenyewe, na ni haramu mtu kujiua yeye mwenyewe. Wala tukhrijuna anfusakum min diyarikum, wala musizitoe nafsi zenu katika majumba yenu, yani musijitoe nyinyi wenyewe katika majumba. Namna gani? Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika ahadi aliyoichukua kwa Mayahudi ni kwamba mtu asiache kuishi katika nyumba, Akenda akaishi mwituni kwa sababu tu ataka kujikurubisha kwa Mwenyezi Mungu. Ishi katika nyumba uliyojenga, na katika nyumba ile ile jikurubishe kwa Mwenyezi Mungu. La tukhrijuna anfusakum min diyarikum. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam alipata habari ya kuwa kuna maswahaba kumi wameketi wakachukua ahadi kuwa wao hawatokula nyama, hawatowaingilia wake zao, hawatoishi majumbani, hawatovaa nguo mpya. Wao watakwenda kuishi mwituni kwa sababu wafanye ibada mpaka wakutane na Mwenyezi Mungu. Katika hao maswahaba 10, mmoja ni Uthman ibn Mad'un. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam akaenda nyumbani kwa Uthman ibn Mad'un, akifika hayuko, akamkuta mkewe. Mtume akamuuliza, ni habari gani hii ambayo nimeipata kuhusu Uthman? Yule mke akamficha Mtume, lakini pia alimwambia Mtume, ya Rasulullah, ikiwa kuna maneno yamekufikia kuhusu Uthmani ni hivyo hivyo ulivyosikia. Hakumwambia Mtume ni maneno gani, lakini kama kuna maneno umesikia ni hivyo hivyo ulivyosikia. Mtume akamwambia, akija Uthmani mwambie, akhilafun li sunnati, je, yuwataka kukhalifu mwendo wangu? Mimi ambaye kwamba ni mtume naishi ndani ya nyumba, siishi mwituni. Mimi nina wake nimeoa, mimi hula nyama nikipata, mimi nikipata nguo mpya huvaa. Basi mwambie Mtume amekuja akasema, faman raghiba an sunnati falaysa minni, atakayekhalifu mwendo wangu ajue si katika mimi. Kwa hivyo Uislamu si dini ya takashuf, wala Uislamu si dini ya ibtidhal, kwamba wewe ukitaka kuonekana Muislamu sana ukivaa viatu kimoja kiwe rangi ya bluu, kimoja kiwe chekundu, utaonekana wewe ni malaika. Hapana. Wala Uislamu si dini ya kwamba ukivaa kanzu iwe ina viraka mpaka mtu akiangalia hajui ilipokuwa mpya ilikuwa ni rangi gani. La, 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 si hivyo. Uislamu ni dini kama alivyosema Mtume, faman raghiba an sunnati falaysa minni. Vaa nguo mpya. Ikiwa una uwezo wa kujenga, jenga uishi mahali pazuri. Una uwezo wa kukimbia na gari, kimbia na gari. Una uwezo wa kuoa wake wanne, oa wake wanne. Una uwezo wa kula nyama kila siku na samaki, kula. Lakini katika hayo yote umweke Mwenyezi Mungu na Mtume sallallahu alaihi wasallam mbele ya maisha yako. Hii ndio aya yetu ya kwanza. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alichukua ahadi mbili hizi kwao, wasimwage damu na wasizitoe nafsi zao katika majumba yao. Thumma aqrartum wa antum tashhadun. Wallahu a'lam.
ثم أنتم هؤلاء تقتلون أنفسكم وتخرجون فريقا منكم من ديارهم تظاهرون عليهم بالإثم والعدوان وإن يأتوكم أسارى تفادوهم وهو محرم عليكم
Thumma antum, kisha nyinyi, haulai, ewe hawa, taktuluna anfusakum, mwaziua nafsi zenu, watukhrijuna, na mwawatoa, watukhrijuna fariqan minkum, na mwalitoa pote miongoni mwenu, min diyarihim, kutoka katika majumba yao, tadhaharuna alaihim, mwasaidiana juu yao, bil ithmi, kwa madhambi, wal udwani, na upasito. Wa in yaatukum, na wakiwajilia nyinyi, usara, hali ya kuwa ni mateka, tufaduhum, mwawakomboa wao. Wa huwa, na jambo hilo, muharramun alaikum, wa huwa, na hilo, muharramun alaikum, ni haramu juu yenu, ikhrajuhum, kuwatoa wao. Afatu'minuna, je muamini, bibadhi alkitabi, baadhi ya kitabu, watakfuruna bibadhin, na mwaikufuru baadhi nyingine. Fama jazaa'u man, ni yapi malipo ya yule ambaye yafalu dhalika, yuwalifanya hilo, minkum, miongoni mwenu, illa khizyun, isipokuwa ni fedheha, fil hayati dunya, katika uhai wa dunia. Wa yawma alqiyamati, na siku ya kiyama, yuradduna, wanaregeshwa, ila ashaddi aladhab, mpaka kwa ukali zaidi wa adhab. Wama Allahu, na hakuwa Mwenyezi Mungu, bighafilin, ni mwenye kughafilika, amma, na yale ambayo taamaluna, mwayafanya. Ulaika, hao, alladhina, ni wale ambao, ishtarau alhayata ad-dunya, wamenunua uhai wa dunia, bil akhirati, kwa akhira, fala yukhaffafu, hakukhafifishwi, anhum, na wao, aladhabu, adhab, wala hum, wala hawakuwa wao, yunsaruna, wananusuriwa. Hizi ni aya mbili ambazo kwamba tutazibainisha kwa kile kadri ambayo Mwenyezi Mungu atatuwafikia. Tumetangulia katika aya ya kwanza kuwa Mwenyezi Mungu amechukua ahadi mbili kwa Mayahudi. Ahadi ya kwanza, la tasfikuna dima'akum. Ahadi ya pili, wala tukhrijuna anfusakum min diyarikum. Katika aya hii Mwenyezi Mungu atubainishia ya kwamba ahadi aliyoichukua kwao walivunja. Ahadi zote mbili za kutojiua wewe wenyewe, kutomwaga damu, na ahadi ya kutotoka, ya kutojitoa katika majumba yao, ahadi zote mbili walizivunja. Mwenyezi Mungu asema thumma antum, kisha nyinyi, haulai. Baadhi ya mufassirina wamekadiria wasema haulai maana yake ni ya haulai, kuna ya unidai ambayo kwamba ni mahdhufa. Thumma antum, kisha nyinyi Mayahudi. Na aya hii, ile aya iliyotangulia, wa idh akhadhna mithaqakum la tasfikuna dima'akum, tulizungumza katika aya za nyuma kwamba aya hizi zazungumza na wazee wale Mayahudi mababu zao. Aya hii thumma antum haulai, al-Imam al-Qurtubi yasema yawazungumzia Mayahudi waliokuweko zama za Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, wao ndio walioyafanya haya. Thumma antum, kisha nyinyi, haulai, enyi hawa, taktuluna anfusakum, mwaziua nafsi zenu. Ahadi ya kwanza wamevunja, ile ahadi ya kwamba la tasfikuna dimaakum. Mwenyezi Mungu asema hawa watu taktuluna anfusakum, nyinyi Mayahudi mwaziua nafsi zenu. Imma mwaziua kwa kuwaua watu ambao wako katika mila yenu, Kwa mafuhumu ya kwanza, au mwaziua nafsi zenu kwa mambo ya kisasi, au mwaziua nafsi zenu kuziua hakikatan, kwa mafuhumi zote tatu ambazo kwamba tumezizungumza katika aya ya nyuma. Watukhrijuna fariqan minkum min diyarihim, na mwatoa pote miongoni mwenu, min diyarihim, kutoka katika majumba yao. Mwenyezi Mungu azungumzia ahadi ya pili. Ahadi ya pili ilikuwa wala tukhrijuna anfusakum min diyarikum. Mwenyezi Mungu asema baada ya kukhalifu ahadi ya kwanza na ahadi ya pili pia mkakhalifu, watukhrijuna fariqan minkum min diyarihim, kuna pote miongoni mwenu mwawatoa katika majumba yao. Tadhaharuna alaihim, mwasaidiana juu yao, bil ithmi, kwa madhambi, wal udwani, na upasito. Yani Mayahudi husaidia katika kuwatoa watu ndani ya majumba yao. Husaidia vipi? Mtume sallallahu alayhi wasallam alipogura kwenda Madina, Mayahudi aliwakuta ni mbari tatu. Nikizungumza mbari nafikiri tufahamiana, ni mbari tatu, lakini wote ni Mayahudi, ni Bani Qainuqaa, ni Bani Nadhiri na Bani Quraidha. Kisha Mtume Madina akawakuta watu wa Madina ni mbari mbili, ni Aus na Khazraj. Aus na Khazraj ni watu ambao walikuwa wakiteta mara kwa mara, wakipigana, wakimwaga damu, ni watu walikuwa hawaelewani. Mayahudi na Manaswara, Mayahudi mbari hizi tatu wakagawanyika, baadhi ya Mayahudi wakawaunga Aus, Mayahudi wengine wakawaunga Khazraj. Bani Quraidha wakaunga kundi lao, Bani Qainuqaa wakaunda kundi lao. Wale Aus na Khazraj wakipumzika vita, yani wakiketi, ikifika wakati wakiona haina haja ya kupigana, wale Mayahudi huwachochea, huwapandisha moto mpaka watu wakasimamisha vita wakapigana. Kwa hivyo kazi yao ilikuwa ni kusaidia vita viweze kusimama, na ndiyo lugha Mwenyezi Mungu aliposema tadhaharuna alaihim bilithmi waludwan, mwasaidiana juu yao bilithmi waludwani, kwa madhambi na upasito. Wa in yatukum usara, na wakiwajilia nyinyi mateka, tufaduhum, mwawakomboa. Yani wale wakipigana, wale Aus na Khazraj wakipigana, na tumesema Bani Qainuqaa na Bani Quraidha walikuwa na wao wana makundi yao, kwa hivyo na wao walikuwa wakishiriki vita. Baada ya vita kumalizika, ukipatikaniwa mateka katika Bani Qainuqaa, ukipatikaniwa mateka katika Bani Quraidha, ukipatikaniwa mateka, wao huenda wakawakomboa wale mateka, wakawatoa, wakawaregesha katika hali ya kawaida. Kwa hivyo ni watu ambao jukumu lao kubwa ilikuwa ni kuhakikisha ya kuwa vita havitosimama kati ya Ausi na Khazraj, watu waendelee kupigana, kwa sababu kuendelea kupigana Ausi na Khazraj, wao watabakia katika utawala. Na hii ndiyo siasa ya ulimwengu. Siasa ya ulimwengu leo ni siasa inayosema farriq tasud. Ukitaka kuwa bwana wagawanye watu. Ukienda mahali ukiwaona watu waelewana na unahamu uwatawale watu wale. Siasa ya ulimwengu wa leo, watu wale kwanza wagawanye, jaalia kati yao kuwe na uadui, yule hampendi huyu, huyu hampendi yule. Ukiketi na huyu yokutagia ubaya wa yule, Uketi na yule akutajia ubaya wa huyu, wote wawili utakuwa watawali. Kwa hivyo na wao walikuwa wanalazima vita viendelee, kwa sababu ile siasa ya farriq tasud iwe itaendelea kwa wao katika kuwatawali Ausi na Khazraj. Mwenyezi Mungu asema wa huwa muharramun alaikum, na hilo limeharamishwa juu yenu, ikhrajuhum, kuwatoa wao. Afatu'minuna biba'dhi alkitabi, je muamini baadhi ya kitabu, watakfuruna biba'dhin, na makufuru baadhi nyingine. Fama jaza'u man yaf'alu dhalika, ni yapi malipo ya atakayelifanya hilo, minkum, miongoni mwenu, illa khizyun, isipokuwa ni fedheha, fil hayati dunya, katika uhai wa dunia. Yoyote katika Mayahudi ambaye amelifanya hili, basi hapa duniani Mwenyezi Mungu amemfedhehesha. Na ni hakika ukisoma tarikhi ya Mayahudi walifedheheshwa hapa duniani, walifedheheka kuanzia wakati wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Bani Qainuqa Mtume aliwafukuza katika mji wa Madina. Bani Qainuqa Mtume aliwafukuza katika mji wa Madina, akawafukuza kabisa, wakaelekea Sham, wakatawanyika katika ulimwengu kwa sababu walimkosea Mtume Muhammad. Bani Quraidha Mtume aliamrisha wakauliwa zaidi ya watu 900, zaidi ya watu 900 Mtume sallallahu alaihi wasallam aliamrisha wakauliwa kwa sababu walijiunga na ahzabi katika kumdhuru Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Bani Nadhiri na wao walipopanga njama ya kumuua Mtume, Mtume akawafukuza katika mji wa Madina, akawafukuza tena kuwafukuza kwa idhlal. Mtume aliwaambia kila mtu atoke na kile anachoweza kukibeba mkononi, yani ile nyumba yako uliyoijenga na furniture na vitu vyote vilivyomo ndani, toka na kile unachoweza kukibeba mkononi tu. Huna ruhusa ya kubebesha kitu juu ya ngamia, kwa sababu vitakavyobakia vyote ni ghanima ya Waislamu. Na wao Bani Nadhiri wakautoka mji wa Madina. Walaula an kataba Allahu alaihimul jalaa la'adhabahum fi dunya. Hawa ni Bani Nadhir. Aljalaa ni kufukuzwa, wakafukuzwa katika mji wa Madina. Sasa hii ni adhabu ya duniani. Je, kesho akhira? Mwenyezi Mungu asema wa yaumal qiyamati, na siku ya kiyama, yuradduna, watarejeshwa ila ashaddi aladhab, kwa ukali zaidi wa adhabu. Yani hii ya duniani ni sahali, bado kuna adhabu kali zaidi ambayo yawangojea siku ya kiyama. Wamallahu, na hakuwa Mwenyezi Mungu, bighafilin, ni mwenye kughafilika, amma ta'maluna, na yale munayo yafanya. Ulaika, hao Mayahudi na wenye kuchukua mwendo wao, alladhina, ni wale ambao ishtarawul hayata dunya, wameununua uhai wa dunia, bil akhira, kwa akhira. Kama namna unavyokwenda dukani ukatoa pesa ukanunua kitu, ni kama mmebadilishana. Yule mwenye duka shida yake ni pesa, ukampa pesa. Shida yako ilikuwa ni ile bidhaa, si ndio? Amekupa. Sasa na hawa nao ni kama kwamba wamekwenda wakaitoa ile akhira, ile akhira ndio pesa, wakaitoa ile akhira wakapeana, wakanunua nini? Wakanunua dunia. Hii ndio ile inayoitwa istiara. Mkisikia istiara, istiara ni hii. Manake Mwenyezi Mungu ameazima matemshi, ameazima neno la ishtarau. Mtu hawezi kununua uhai wa dunia akatoa akhira, kwa maana ya istabdalu. Lakini Mwenyezi Mungu atufahamisha ya kwamba wao ndio ambao kwamba ishtarau alhayata dunya, waliununua uhai wa dunia, bil akhirati, kwa akhira.
Fala yukhaffafu anhum aladhab, haikhafifishwi kwa wao adhabu, wala hum, wala hawakuwa wao, yunsaruna, wananusuriwa. Wallahu a'lam.
ولقد آتينا موسى الكتاب وقفينا من بعده بالرسل وآتينا عيسى ابن مريم البينات وأيدناه بروح القدس أفكلما جاءكم رسول بما لا تهوى أنفسكم أفكلما جاءكم رسول بما لا تهوى أنفسكم استكبرتم ففريقا كذبتم وفريقا تقتلون.
Walaqad ataina Musa alkitaba, na hakika wallahi tulimpa Musa Taurati. Waqaffaina, na tukafuatisha, min ba'dihi, baada yake, birrusuli, kwa mitume. Wa ataina Isa ibn Maryama, na tukampa Isa kijana cha Maryam, albayinati, ubainifu. Wa ayyadnahu, na tukamtilia nguvu, biruhi alqudusi, kwa ruhi alqudus. Afakullama jaakum rasulun, je, kila akiwajilia nyinyi mtume, bima, kwa kile ambacho kwamba, la tahwa anfusukum, hazitamani hazipendi nafsi zenu, istakbartum, wafanya kibri. Fafariqan, basi pote, kadhabtum, mumelikadhibisha, wa fariqan, na pote jengine, taqtuluna, mwaliua. Walaqad ataina Musa alkitaba, hakika wallahi tumempa Musa Taurati. Waqaffaina min ba'dihi birrusul, na tukafuatisha baada ya Musa mitume. Wengi wetu sisi twajua kuwa baada ya Nabii Musa ilikuwa ni Nabii Isa. Wengi wetu twajua hivyo, lakini baada ya Nabii Musa kulikuwa na mitume wengi. Hao tunaowasikia kina Nabii Daudi, hawa wote ni mitume wamekuja baada ya nani? Baada ya Nabii Musa. Kina Nabii Suleimani, kina Nabii Zakaria, kina Nabii Yahya, hawa wote ni mitume. Na ndio Qur'ani ikatuambia waqaffaina min ba'dihi birrusul, tukafuatisha baada ya Nabii Musa tukafuatisha mitume. Na katika mitume waliokuja baada ya Nabii Musa ni Nabii Isa. Mbona Qur'ani zaidi imemzungumza Nabii Musa na Nabii Isa, yani imezungumza Mayahudi na Manaswara? Kwa sababu dini ambazo kwamba zimebakia na zimeleta athari katika ulimwengu ni wafuasi wa Nabii Musa, wafuasi wa Nabii Isa na ummatu Muhammad, dini yetu ya Kiislamu. Na ndiyo maana leo zimekuwa hizi tatu zaonekana kwamba ndiyo dini kubwa. Si kwamba wale mitume wengine walikuwa hawana kazi, walikuwa na kazi, lakini hizi ndizo ambazo kwamba zimeleta ile athari. Mwenyezi Mungu asema wa ataina Isa ibn Maryama albayinat, tukampa Isa mtoto wa Maryamu albayinat, ubainifu. Nabii Isa Mwenyezi Mungu alimpa albayinat, alimpa mambo ya kuthibitisha kuwa yeye ni mtume. Mambo yenyewe yametajwa katika suratu Ali Imran na yametajwa katika suratul Maida. Yaliyotajwa katika suratu Ali Imran, soma ile aya Mwenyezi Mungu aliposema wa rasulan ila bani Israil anni qad ji'tukum biayatin min rabbikum anni akhluqu lakum min at-tini kahay'ati at-tayr fa'anfukhu fihi fayakunu tayran biidhnillah wa ubri'u al-akmaha wal abrasa wa uhyi al-mauta biidhnillah Wa unabbiukum bima taakuluna wama tadakhiruna fi buyutikum. Haya ni mambo alipewa Nabii Isa. Mambo yenyewe Mwenyezi Mungu asema, wa rasulan ila bani Israila anni qad ji'tukum bi'ayatin min rabbikum anni akhluqu lakum min at-tini kahay'ati at-tayr fa anfukhu fihi fayakunu tayran bi'idhnillah. Nabii Isa alikuwa akichukua udongo akitengeza mfano wa ndege, kwa mfano wa kurabu, kisha yule ndege Nabii Isa humvivia. Akimvivia ule ndege, ghafla Mwenyezi Mungu humtia roho akaonekana yuaruka. Alikuwa hafanyi kwamba ni yeye, la. Fa anfukhu fihi fayakunu tayran biidhnillah, nikimvivia huwa ndege akaruka, lakini mipango yote ni ya nani? Ni ya Mwenyezi Mungu. Katika mambo aliyopewa Nabii Isa, wa ubri'ul akmaha wal abrasa, mimi naponesha tongo sakafu. Kuna kipofu na kuna tongo sakafu, hawa ni watu tofauti. Kipofu ni mtu ambaye alikuwa yuwaona, amezaliwa yuwaona, kisha kwa dhurufi za maradhi au za utu uzima akawa haoni. Angalau huyu ameiona dunia kidogo. Tongo sakafu ni yule ambaye kuanzia kuzaliwa haoni. Sasa Nabii Isa, muujiza aliyopewa na Mwenyezi Mungu, yule aliyezaliwa hali ya kuwa haoni kabisa, akija mbele ya Nabii Isa alikuwa akimpapasa macho yule bwana, akifumba akifumbua yuangalia. Alikuwa akiwapoza wenye maradhi ya mbalanga. Mbalanga zamani ni maradhi makubwa kama haya maradhi tuyaogopayo leo kuyataja. Yalikuwa ni maradhi hayana dawa, yakimpata mtu ni angoje kufa, na watu walikwenda mbio kujaribu kuyatibu lakini wakashindwa. Alhamdulillah, ulimwengu wa leo umekwenda mbali. Ulimwengu wa leo mashallah, kila maradhi watu wameyapatia dawa, lakini twazungumzia zama zile. Zama zile ilikuwa ni maradhi makubwa katika maradhi ambayo watu wayaogopa. Hata ukisoma katika fiqh, katika aibu ambazo mwanamke akimkuta nazo mumewe au mume akimkuta nazo mkewe, ameruhusiwa kufisahi ndoa, kwenda kwa kadhi amwambie huyu mume simtaki au huyu mke nataka nimwache. Mojawapo mbalanga, kwa sababu ni maradhi ya ngozi, ni maradhi ambayo mkigusana yaambukiza. Sasa Nabii Isa katika miujiza aliyopewa na Mwenyezi Mungu, akijiwa na mtu ambaye kwamba ana mbalanga, alikuwa akimpapasa ile ngozi, yule bwana akarudi akawa mzima kabisa, mbalanga akawa hana tena. Wa ubri'ul akmaha wal abrasa wa uhyi al mauta. Katika mambo ndiyo bayinati hizo. Katika bayinati alizopewa alikuwa akihuisha watu waliokufa kwa viswa mbalimbali. Aje mahali amkute baba yualia au mke yualia, mume wangu amefariki au mtoto wangu amefariki. Nabii Isa amwambie hebu nipishe. Kisha akifika ampapase yule, amuombe Mwenyezi Mungu aonekane yuatembea kabisa ni mzima. Wa uhyi almauta biidhnillah. Ndio hizi wa ataina Isa ibn Maryama albayinat wa unabbiukum bima taakuluna wa ma tadakhiruna fi buyutikum. Na Nabii Isa alikuwa akiwaambia watu chakula wanachokula. Akija mtu humwambia leo nyumbani unkula hichi na kesho utakula chakula fulani. Na yule hata akataka kujaribu asikile kile chakula, lazima atakula kile kile ambacho Nabii Isa amemtajia. Na alikuwa akiwatajia watu nyumbani stoki ya chakula ulioweka nyumbani, umeweka hichi na hichi na hichi. Ndio hizo wa ataina Isa ibn Maryama albayinat. Ukisoma katika Suratul Maida ziko bayinati nyingine ambazo Mwenyezi Mungu alimpa Nabii Isa, lakini zote hizo lengo ilikuwa ni watu wa muamini Nabii Isa. Wa ataina Isa ibn Maryam albayinati Wa ayyadnahu, na tukamtilia nguvu, biruhil qudus, na ruhil qudus. Ruhil qudus ni Jibril alayhi salam. Ruhul Qudus ni Injili kwa baadhi ya akwali za ulamai. Ruhul Qudus ni ismullahi al-a'zam. Hizi zote ni akwali ziko, ni Jibrili, ni Taura, ni Injili aliyopewa Nabii Isa, au ni ismullahi al-a'zam, jina la Mwenyezi Mungu kubwa ambalo akilitaja ndipo watu walikuwa wakihuika. Zote hizi ni akwali. Mwenyezi Mungu akasema, afakullama jaakum, je, kila akiwajilia nyinyi rasulun, mtume, bima, kwa lile ambalo kwamba la tahwa, hazipendi, anfusukum, nafsi zenu, istakbartum, mwafanya kibri. Hivi nyinyi Mayahudi, kila mtume akiwajilia kwa mambo ambayo kwamba nyinyi hamkuyapenda, mwafanya kibri. Kwa sababu ndio tabia ya Mayahudi. Tabia ya Mayahudi, mtume akija ni lazima aje na jambo ambalo wao walikubali. Ikiwa hawalikubali, walikuwa wakimwambia mtume, lifanye wewe, sisi hatufanyi. Afakullama jaakum rasulun bima la tahwa anfusukum istakbartum, mwafanya kibri, kwa sababu kibri ni kuikataa haki na kuwadharau watu. Mwenyezi Mungu akawaambia, fafariqan, basi pote, kadhabtum, umelikadhibisha. Kuna mitume wengine mmewakadhibisha, mmewaita warongo. Wa fariqan taqtulun, na mitume wengine mmewaua haswa. Kuna mitume ambao kwamba mmewaita warongo. Na nataka mfahamu, hakuna watu waliopata bahati ya kupelekewa mitume wengi kama Bani Israili. Katika wakati mmoja katika Bani Israila kulikuwa na mitume 70 katika wakati mmoja. Yaani ukienda nyumba ile kuna mtume mmoja, ukipita nyumba mbili kuna mtume, ukienda baada ya nyumba tatu kuna mtume, ukienda baada ya nyumba nne kuna mtume, mpaka mitume wangapi? 70 kwa siku moja. Je, mitume hao wameathiri nini? Fafariqan kadhabtum, kuna mitume ambao kwamba wamekadhibishwa na Bani Israila. Yani mitume wamesema mpaka wakachoka, Bani Israila wamekataa kuamini. Wa fariqan taqtulun, na mitume wengine ambao kwamba mumewaua. Mitume waliokadhibishwa ni kama Mtume Muhammad alikadhibishwa na Mayahudi, ni kama Nabii Isa. Nabii Isa wamemkadhibisha, Mayahudi wamemkadhibisha Nabii Isa, wao humuita mwanaharamu kwa sababu hana baba. Mitume waliowaua ni kama Nabii Zakaria na kama Nabii Yahya, kama namna tulivyozungumza mara kwa mara, vipi mitume hawa waliwaua. Kwa hivyo ni kazi yao kuua mitume. Bali ukisoma katika tafsir ya al-Imamu Swawi asema kuna siku moja Mayahudi asubuhi mpaka mchana waliwachinja mitume zaidi ya 70, kisha saa 8 wakaingia sokoni, watu ikawa wafanya biashara wauziana, mwenye kununua yuanunua na mwenye kuuza yuauza, kama kwamba wale mitume 70 waliochinjwa asubuhi si chochote wala si lolote. Hii ndio ada yao namna walivyokuwa. Mwenyezi Mungu inshallah atubarikie kwa haya tuliyozungumza, atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.